Yesu, ninaomba utusaidie kuweza kuomba na kuweza kufikia hatima ya yale yote ambayo Bwana umekusudia kuyafanya kwenye maisha yetu. Kwa utukufu wa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Wapendwa wana wa Mungu, katika kitabu cha Mhubiri sura ya pili naongelea maarifa kwa ajili ya uchumi ama maarifa kiuchumi. Mhubiri sura ya pili mstari wa 26a. Mhubiri sura ya pili mstari wa 26a anasema, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu, ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Haleluya! Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu, ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Kwa hiyo anapoongelea kwanza, jambo la kwanza tunapoomba kwa ajili ya uchumi, ninaongea na watu ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunapoongelea suala la uchumi kwa mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nafafanua kwamba kwangu mimi sasa, naongelea mimi na naomba tuelewane hapo. Kwa Kiingereza hekima ni wisdom, maarifa ni knowledge. Halafu kuna neno lingine linaitwa ufahamu, understanding. Kwa hiyo Mungu anakupa wewe hekima, ufahamu na maarifa. Hekima, maarifa na furaha. Mungu anakupa wewe hekima, maarifa na furaha. Na hivi vitu ni vya muhimu sana. Kuna vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu. Kimoja ni hekima, kingine ni ufahamu, kingine ni maarifa. Sasa ili kurahisisha katika uelewa, mimi huwa napenda kutumia mafafanuzi ambayo Roho Mtakatifu huwa ananiletea mimi, na ninajitahidi sana kuangalia na wanazuoni wanasemaje, na mahali ambapo ninaona Roho Mtakatifu amenieleza kitu cha tofauti na hicho ambacho wanazuoni wamekiandika ama wanakisema, basi mimi najitahidi sana kukishika kile ambacho Roho wa Mungu ameniambia. Siku moja wakati namuuliza Mungu Baba, hekima ni nini? Okay, ngoja nikupe kwa nini niuliza hivyo vitu vitatu. Kwenye Mithali sura ya 24 mstari wa 3 na wa 4. Mithali 24 mstari wa 3 na 4 anasema hivi: nyumba hujengwa kwa hekima, na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Nyumba hujengwa kwa hekima, hekima moja, na kwa ufahamu, ufahamu mbili, na kwa maarifa, maarifa tatu. Kwa sasa nikawa namuuliza Mungu Baba anipe kwa lugha ya picha, hekima ni nini, ufahamu ni nini, na maarifa ni nini? Akaniambia hivi, kama hiki kitabu unachokiona. Akaambia hekima ni neno la Mungu likiwa limevaa nguo. Hekima ni neno la Mungu kama linavyokuja kwa mtu toka mdomoni mwa Mungu. Yaani Mungu anatamka neno, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ufahamu unafungua, unalivua hilo neno nguo. Ufahamu unataka kujua, unaposema usiwe na miungu mingine, miungu mingine ni nini? Kwa hiyo unapozama ndani, lengo ni kutaka kujua mapana na kina cha hilo neno, unatafuta ufahamu. Maarifa ni nini? Maarifa ni kwamba sasa unamwambia Mungu Baba, nimeshalifahamu hili neno, nifanyeje? Yaani mimi wajibu wangu ni nini? Ndio maarifa. Kwa hiyo maarifa ni wajibu wa mtu. Kwa hiyo ninapoongelea kwa habari ya maarifa kuhusu uchumi, maanake ni wajibu wako kwenye uchumi, ama wewe ufanye nini ili uchumi wako ukae vizuri, ama uchumi wako uwe mzuri. Sasa nitawapa mifano kadhaa ya kwamba hili neno linatuwajibisha kitu cha kufanya. Na kwa sababu tunaongelea lango la uchumi, kwa mfano wewe una changamoto ya uchumi. Hiyo changamoto ilianzia wapi? Ilitokea wapi? Kiini chake ni nini? Nani alianzisha hilo tatizo?
Kwa mfano, Wayahudi, Mungu anamwambia Musa, nenda kawatoe wana wa Israeli kutoka Misri waende nchi ya Kanaani. Swali, walifikaje Misri? Hawa watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, walifikaje Misri? Kwa hata wewe umaskini na ufukara ulikufikiaje? Ulitoka wapi? Chanzo chake ni nini? Kwa hiyo unatakiwa ujiulize. Unatakiwa ujiulize. Unaona? Kwa hiyo wale wana wa Israeli walimfuata Yusufu. Kwa hiyo Yusufu ndio aliwasababisha wakaingia kwenye utumwa wa miaka 400. Walimfuata kwa sababu walikuwa na njaa. Njaa iliwapeleka kule. Unaona? Kwa hiyo na sisi pia ufukara wetu na umaskini kuna kitu ambacho kilisababisha. Unaona, kuna mtu mmoja aliniambia hivi. Sasa ninapozungumzia mambo ya uchumi, ninapoweka msingi, ninaomba kuna viashiria fulani uangalie. Kuna mtu nilikutana naye nikamuuliza hivi, unapopokea hela kwa mfano, unapopokea mshahara, taarifa imekuja kwenye simu yako kwamba hela zimeingia kwenye akaunti, mawazo yako ya kwanza yanakimbilia wapi? Sasa kuna mmoja aliniambia kitu cha ajabu, ikabidi niende nikautafute uso wa Mungu sana. Huyu mmoja aliniambia hivi, kila nikipata hela ninasikia hamu ya kufanya ngono, nikiwa sina hela ngono haiji. Huyo ni mmoja. Akaniambia kila ninapopokea hela, anaambia mtumishi, mimi nina mke wangu, lakini utashangaa mawazo hayaendi kwenda kufanya ngono na mke wangu, yananisukuma kwenda kufanya ngono na watu wengine. Kila nikipokea hela, nikiwa sina hela hiyo hali haipo. Nikipokea tu nasikia mwili wangu wote unachemka, unasisimka, unataka ngono tu. Huyo ni mmoja. Wa pili aliniambia hivi, kila nikipata mshahara kiu kali sana ya pombe inanivaa, kiu kali sana. Anasema mtumishi, yani utashangaa kuna kiu ya pombe inanitandika, natamani nikanywe tu bia, nikanywe tu bia. Huyo mwingine. Mwingine wa tatu akaniambia hivi, kila nikipokea hela ufahamu wangu unakuwa kama unaondolewa, akili inaacha kufanya kazi. Kwa hiyo nikipokea hela ninaweza nikajikuta natamani nipande basi nielekee sijui wapi, nipande tu basi, mawazo yanatawanyika kabisa. Unaona? Halafu mwingine akasema hivi, kila nikipokea hela ninawakumbuka marafiki wa zamani ambao walikuwa hawana time na mimi, wala mimi nilikuwa sina time nao, lakini mawazo yanaenda huko. Sasa nikawaambia hivi, kila kimoja kina sababu yake. Kwa hiyo ninaposema mpaka mumefika kwenye ufukara, mpaka mmefika kwenye hali ngumu ya kiuchumi, kuna kitu kilichosababisha mkafika hapo, na hukukianzisha wewe, kilianzishwa na waliotangulia. Kilianzishwa na waliotangulia. Na hao waliotangulia walioweka msingi wa maisha yako, hao ndio waliingia mikataba ambayo hiyo mikataba inakuathiri wewe. Kwa mfano, Mungu aliingia mkataba na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kwa hiyo ule mkataba ambao Mungu aliingia na hao watu watatu ndio unaowafanya Wayahudi mpaka leo wanafuatiliwa na Mungu. Ndio kinachoendelea. Na baadaye sisi tunafuatiliwa na Mungu kwa sababu ya mkataba na Yesu Kristo, ama mkataba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka uone hiyo. Sasa twende kwenye lango la uchumi. Na nazungumzia maarifa. Maarifa ni utendaji wako wewe. Utendaji wako wewe kwenye hilo neno la Mungu ambalo Mungu amekupa. Unaona? Kwa mfano Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18 unasema, mimi ndimi nikupae nguvu za kupata utajiri. Mimi ndimi nikupae nguvu za kupata utajiri. Sasa ukikutana na neno kama hilo, wewe unatakiwa kulidadavua, unatakiwa kulipitia hilo neno nguvu. Mimi Mungu nakupa nguvu za kupata utajiri, nguvu za kupata utajiri, nguvu za kupata utajiri. Tafsiri yake nini? Mungu anakupa mti, anakupa mti mninga, mti wa mninga. Unaona?
Ni kazi yako wewe sasa. Maarifa ni nini? Kutokea kwenye mti wa mninga tengeneza kiti. Kutokea kwenye mti wa mninga tengeneza kitanda. Kutokea kwenye mti wa mninga tengeneza kitu hiki na hiki. Hayo ndiyo maarifa. Unapotumia kitu ambacho kiko kama mti kutengeneza furniture, kutengeneza milango, huo utekelezaji wa wewe kubadilisha mti kuwa kiti ndio inaitwa maarifa. Unaona? Kwa hiyo wewe, wajibu wako wewe ndio maarifa. Kwenye kitabu cha Mwanzo 15, Mwanzo 15, hapa naongea na watu wanaompenda Mungu. Nakumbuka kwamba Mungu atakapokufungua kiuchumi usimsahau. Usije ukaacha ibada tukakukuta umezama kwenye hela. Kwa sababu kuna watu wengine tabia zao zinaharibika wakicha pesa zikiongezeka tu wanaacha hata ile msingi ya ibada. Walikuwa wanasoma Biblia wanaacha kusoma Biblia, walikuwa wanamuomba Mungu wanaacha kuomba, walikuwa wanafunga wanaacha kufunga. Yaani tunakuwa kama malimbukeni. Na ndio maana Mungu anafika mahali anaona hawa bora waishi maisha magumu, kwa sababu akipata pesa akili zao zinafyatuka, wanakuwa na tabia mbaya. Unaona? Kwa hiyo Mwanzo 15 mstari wa 7 mpaka wa 10. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kalidayo nikupe nchi hii ili uirithi. Hilo neno, huo mstari wa 7 peke yake ni hekima. Mungu anampa Abraham hekima, anampa neno, neno kama lilivyo. Nimekuleta hapa nikupe nchi hii ili uirithi. Mstari wa 8 mpaka wa 10. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Yaani mimi wajibu wangu ni nini ili nirithi? Mungu akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Sasa hapo hiki anachomwambia ni maarifa. Kwa hiyo mstari wa 7 ni hekima. Mstari wa 8 alikuwa anatafuta Mungu amweleze namna ambayo ni maarifa. Kwa hiyo 8 mpaka 10 ni maarifa. Ufahamu ni nini? Ngoja sasa niongelee kwa sisi. Hapa kwenye neno hili Mungu anatufunulia sisi sasa ya kwamba kama tunataka, kama kuna ahadi yoyote. Sasa Abraham aliambiwa moja kwa moja. Abraham alikuwa hana Biblia kama hii, lakini sisi tuna Biblia sasa hivi, tuna maandiko na kuna ahadi nyingi Mungu ameziandika kwenye Biblia, na hizo ahadi ni za muhimu sana sisi, na ndio zinazoangaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 anasema hivi: maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Yaani Mungu anataka ajitukuze kwetu kupitia ahadi alizozisema, na ahadi amezisema na manabii na mitume na Bwana Yesu mwenyewe ametaja ahadi nyingi sana kwenye Biblia. Kwa hiyo sisi lazima tujue ahadi inasemaje. Kwa hiyo huku kwa Ibrahimu Mungu akamwambia, kisha akamwambia mimi ni Bwana. Hilo jambo la kwanza, mimi ni Bwana. Mungu anamaanisha nini? Mimi ni bosi wa ulimwengu wote, wa mbingu na nchi. Mimi ni bosi, mimi ni Bwana, mimi ni meneja, mimi ni mwanzilishi, mimi ni mkurugenzi, mimi ni director. Mimi ni Bwana. Niliyekuleta kutoka Uru wa Wakalidayo nikupe nchi hii ili uirithi, ili iwe yako. Hiyo ndio kauli ya Mungu, hiyo ndio ahadi. Ahadi zote za Mungu ni ndio na ni amini. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Unaona? Akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Nifanye nini mimi? Wajibu wangu ni nini? Maarifa, maarifa, nipe maarifa, nitafanyaje? Mungu akamwambia unipatie ndama. Mimi nimetoa kauli, wewe toa vitu ulivyo navyo kwenye mali zako. Akatoa ng'ombe na nini na nini. Hiyo ni maarifa. Sasa hapo Mungu alikuwa anaongea na Abraham kwa habari ya kurithi nchi. Lakini wewe na mimi inawezekana tunataka Uchumi, yani uchumi wetu uwe mzuri. Tunataka Mungu atupe urithi wa uchumi. Yule kijana alimwendea babake akasema, nipatie urithi wangu nao niangukia, sehemu ya urithi wangu nao niangukia, mwana mdogo. Kwa hiyo na sisi tunataka Mungu Baba atupe urithi wa unaotuangukia, fedha ambazo tunatakiwa tuzitumie hapa duniani kabla hatujaenda mbinguni. Kwa hiyo unapotaka kumwomba Mungu Baba, kama kuna ahadi, inabidi uitafute hiyo ahadi ambayo ni hekima. Je, Biblia inasemaje kwa habari ya wewe kuwa tajiri? Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Anasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Sasa kuna wale watu ambao nimekwambia, watu kama wanne watano, ambao walikuwa wakipata pesa tu mawazo yanaenda kwenye zinaa. Ina maana wanakumbuka zinaa, wanakumbushwa zinaa. Ina maana baba na mama kwenye vizazi vilivyotangulia walipopata pesa walizipeleka kwa kahaba. Walipopata pesa walipeleka kwenye ulevi. Walikumbuka ulevi, ulevi ulikuja kwanza. Kwa hiyo yule mtu aliyeanzisha maisha yenu, yule mzee wa ukoo, mzee wa boma aliyeanzisha maisha yenu, alipopata mali kwa mara ya kwanza alimuenzi kahaba, alimuenzi pombe, alimuenzi rafiki. Ndio maana unakuta wewe sasa, Mungu alisema nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Wewe sasa ukipata pesa mawazo yanaenda kwa kufanya zinaa, kutafuta mtu wa kuzini naye. Unaona? Kwa hiyo ndio hiyo. Hapa anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Unamkumbuka kwa njia gani? Kwa njia ya sadaka. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo ukipokea pesa, wa kwanza unayetakiwa kumfikiria ni Mungu. Kwa hiyo kama ukipokea pesa anakuja wa kwanza hawala, ujue kwamba mlifungwa, pesa yenu ya kwanza ilipelekwa kwa hawala. Na ndio maana ukipata pesa unapigiwa simu na mahawala. Kila mtu anataka pesa. Hiyo ni ishara, ndio namna ya kujua kwamba wewe kifungo chako cha uchumi kiko wapi. Wengine wakipata pesa wanaugua. Ina maana pesa, yule wa kwanza aliyepata pesa alipata hivi, kuna mtu akaugua, zile pesa zote alizozipata za kwanza hakupeleka malimbuko kwa Bwana. Unapopeleka malimbuko kwa Bwana, ile roho ya Bwana inakuja, na inapokuja itakuja na tiba, itakuja na baraka nyingine. Kwa hiyo kama kipaumbele cha kwanza kwenye ukoo, pesa zilipelekwa kwenye matambiko, pesa zilipelekwa kwenye makaburi, ndicho kitakachokuwa kinakuja kwenye memory, kitakuwa kinakuja kwenye mawazo. Ndio kitu ambacho nataka muelewe. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu. Nguvu zinatoka kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Nguvu zinatoka kwa neno lake. Yeye ndo anakupa nguvu za kupata utajiri. Alafu angalia anavyosema, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo kuna agano la kwamba wewe utakuwa tajiri ambalo Mungu aliliingia na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kwa hiyo wewe ni kujua tu kwamba okay, nikipata pesa, yani ukipata pesa sasa hivi, ngoja fanya mazoezi haya. Ninaomba ukipata hata kama ni shilingi 10,000, hebu ichenji 1,000 weka kwenye bahasha. Andika bahasha Mungu, ama tafuta kasha, tafuta kasha kubwa ama kiboksi cha mbao, utafunga na kufuli. Ukipata 10,000 tenga hapo hapo, kabla hujaanza kuitumia, tenga 1,000. Utaenda utaiweka kwenye ile sanduku. Ukipata 100,000, tenga 10,000, weka kwenye sanduku. Hakikisha kabla hujatumia hela yako unamwaza Mungu kwanza. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, nitafafanua zaidi kwenye kipindi kinachokuja. Nimekuja hapa na hizi hela. Kwa hiyo Mungu anamwambia Abraham kwamba nitakupa nchi hii ili uirithi. Sasa Mungu pale alikuwa anaongea nchi, lakini sisi tunaongelea uchumi. Unataka kuombea uchumi wako. Sasa uchumi kwa nchi ya Tanzania unawakilishwa na notice, unawakilishwa na noti. Hizi noti. Kuna 10,000, Nimeweka 2, 5,000 5 2, 2,000 2 2, 1,000 1 2 na 500 500 2. Kwa nini nimeweka hivi? Ukirejea kwenye ule mstari niliosoma, Mungu anamwambia Ibrahimu, sasa hiki ni kitendo cha imani, ndio maarifa haya. Sasa nachokupa ni maarifa. Utakuwa nyumbani kwako, utapanga hizi noti kwa njia ya maombi. Sasa uko katika maombi, unataka kuombea uchumi wako, unataka kumwomba Mungu Baba afungue lango la uchumi, na kwa kupitia pesa utapata elimu. Kwa kutumia pesa unaweza ukaenda hospitali. Kwa kutumia pesa unapata. Kwa hiyo pesa ni kiwakilishi cha shughuli zote za kiuchumi tunazozifanya. Hata wanaochimba almasi wataiuza wapate pesa. Kwa hiyo pesa ndio lugha inayowakilisha uchumi. Na kwa hiyo kwa sababu wewe unataka umuombe Mungu Baba akurithishe uchumi wako hapa duniani, utakuwa na viwakilishi hivi. Na viwakilishi hivi, hiki ninachokufundisha, nenda kakijaribu. Achana na bla bla za watu, nenda kakijaribu. Unaona? Na ninafundisha makusudi. Kwa hiyo hizi 10,000 10,000 mbili utaweka pale nyumbani kwako, kama ni sebuleni ama wapi, utaweka huu upande wenye tembo, utaweka unaangalia juu, utaweka upande mmoja 10,000 na upande mwingine 10,000. Halafu upande wa tembo, alafu upande wa 5,000 hii, upande wa kiboko utaweka 5,000 zinaangalia juu, kiboko anaangalia juu 5,000. Alafu utakuja 2,000 upande wa simba utaweka 2,000 upande huu na 2,000 nyingine utaweka upande huu. Alafu hii nani 1,000 moja upande wa Mwalimu Nyerere utaweka hapo na upande wa Mwalimu Nyerere utaweka hapo. Alafu 500 500 hizi zinawakilisha sarafu zote za 200, za 100, utaweka huku mwisho, utaweka huku mwisho. Sasa funua Biblia, funua Biblia yako. Twende kwenye Mwanzo 15. Mwanzo 15. Mwanzo 15. Tuangalie sasa hekima ya Mungu. Mwanzo 15 mstari wa 7 mpaka wa 10. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kalidayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3. Kwa hiyo ndio zile, kitu cha kwanza ndama ndio 10,000 10,000 zile ziko mbili. Kitu cha pili mbuzi jike ndio hizo 5,000. Kitu cha tatu kondoo mume wa miaka 3 ndio hizo 2,000. Kitu cha nne njiwa, na kitu cha tano hua. Kwa hiyo njiwa ni 1,000 moja, halafu na 500 500 ni hua. Anasema hivi, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake. Kwa hiyo hizi noti hatuzichani, tunaweka noti mbili kama zilivyo. Sasa wewe utakachokuwa unafanya, utakuwa unapita kwenye hizi noti huku unafanya maombi, unafanya maombi. Unaombea nini? Lango la uchumi. Na hizi noti zinawakilisha uchumi, zinawakilisha kazi za mikono. Kwa hiyo utakuwa unatembea kwenye hizi noti, unatembea katikati. Sasa hiki kitu unafanyia nyumbani, na hizi noti utazipeleka sadaka. Mungu Baba atakuonyesha mahali pa kupeleka sadaka. Utapeleka sadaka. Kama akikwambia peleka kwa wajane, peleka. Peleka kwa yatima, peleka. Sasa wewe unachomwomba Mungu ni nini? Hizi noti unaweka kama ishara ya uchumi. Unaweka kama ishara ya uchumi, kazi za mikono. Unaona? Sasa Abraham aliambiwa achinje wanyama, awapasue katikati, aweke kila mnyama kuelekea mwenzake. Sasa ukiendelea na kitabu Biblia pale kwenye mstari wa 11, Mwanzo 15, 11 mpaka 18. Hata tai walipotua juu ya mizoga, tai manake nini? Changamoto zitakuja unapoomba. Utakapokuwa unaombea uchumi, unaweza kaja uhitaji kwamba oh, sina hela ya mafuta ya gari, ama sina hela ya chakula. Kutatokea vikwazo, lakini wewe usije ukatumia hizi pesa kwenye hivyo vikwazo. Pambana na hivyo vikwazo. Utakapoanza kuombea lango la uchumi, kuna usumbufu utakuja. Ndio hao tai. Anaendelea mstari wa 12, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham. Kwa hiyo ina maana aliendelea kusubiria jawabu la Mungu mpaka akachoka, usingizi ukamfuata. Anasema ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Ameongelea mali, mali, mali kwa watoto, mali kwa watoto. Atatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Mungu anamwambia mambo ya maisha yake ya mbeleni na watoto wake. Na anasema na kizazi cha nne, yani kutoka wewe Ibrahimu, Isaka, Yakobo, watoto wa Yakobo ndio watakuja hapa. Kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado. Ina maana unapoomba hapa, sio wewe tu unajiombea, unaombea na watoto, unaombea na wajukuu, unaombea na vitukuu, hata vizazi vinne. Ikawa jua lilipokuchwa, yani lilipokuwa linazama, likawa giza. Tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Sasa hapa wewe ndio utakayekuwa unapita huku naomba, unapita huku naomba, unapita katikati ya hizo pesa unaomba, unapita katikati ya hizo pesa unaomba, unamwambia Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba uniwezeshe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utapita. Sasa wakati unapita, ni lazima uwe na maneno ya Mungu yanayohusu uchumi. Maneno ya Mungu yanayohusu uchumi. Unaona? Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza utaanza na toba kwa ajili ya lango la uchumi. Mungu Baba, unasema hivi, Mungu Baba, ninakuja kwako mimi mtu wako. Nimepitia ugumu wa kiuchumi. Ninaomba toba na msamaha kwanza. Sifahamu ni kwa namna gani nimejikuta niko katika hali ngumu ya uchumi. Lakini wewe Mungu ni wa milele, huna mwanzo, huna mwisho, na unaijua historia yangu kwa kina. Kuna mahali ambapo baba zangu walifanya kitu ambacho kimetuingiza hapa tulipo. Kuna mahali ambapo mama zangu walifanya kitu ambacho kimenifikisha hapa nilipo. Ninakuja kwako kwa toba, Bwana Yesu. Ninaomba msamaha wa dhambi. Ninaomba msamaha wa dhambi. Ninaomba toba. Sasa hiki ninachokuambia sasa hivi ndio kinaitwa maarifa. Ndio kinaitwa maarifa. Utaendelea kuomba. Sasa wakati unaomba, ninaomba uchunguze sana ndoto utakazoota. Na ikiwezekana omba hata siku 7, omba siku hata kama ni siku 10, siku 12, ama siku 21, ama siku 40. Unaomba, ukichoka hizi pesa ziingize kwenye bahasha, ziweke kwenye bahasha, zitulie. Siku nyingine ukipata mzigo unaomba mpaka upate uhakika wa rohoni kwamba Mungu amekufungua. Kwa hiyo wakati mwingine utakapokuwa unaomba, unaweza ukaota ndoto ya nyumbani kwenu, unaota ndoto ya mjomba, unaota ndoto ya baba mkubwa, baba mdogo. Hao wote wanaweza kawa wanahusika kwenye jambo la wewe kukwama kiuchumi. Kwa hiyo utatumia hizo ndoto, utaambia Mungu Baba, ninajifungua kutoka kwa mjomba, ninajifungua kutoka kwa baba mkubwa, najifungua kutoka kwa mama mkubwa. Wakati mwingine utaota huko kijijini, utasema najifungua kutoka kwenye kile kijiji, kitaje jina hicho kijiji. Kuna uwezekano hicho kijiji ndiko ambako mlifungwa kiuchumi. Lakini Biblia unaisoma, wakati mwingine unaweza ukaiona moja kwa moja, wakati mwingine unatumia ushahidi wa mazingira. Mungu ametoa hii mbinu ya namna ya kurithi nchi. Sasa hapa mimi nakupa mbinu ya namna ya kurithi. Hiyo hiyo mbinu aliyotumia Mungu kwa Ibrahimu inafanya kazi kwenye uchumi pia. Kwa hiyo utafanya hayo maombi, endelea kuomba. Kwa mfano wewe unahusika na mambo ya kuchenji hela za kigeni, utaweka dola 100, 100 huku 100 huku, 50 huku 50 huku, 20 20, 10 10, 5 5, 2 2, 1 1. Na utapita unaombea hilo lango la uchumi kwa fedha za kigeni.
Kama ni pesa za Kenya hivyo utaangalia pesa zina denomination gani. Denomination ni mafungu, mafungu 10,000 10,000, 2,000 na nini. Kwa utaendelea kumwomba Mungu Baba. Tunapoingia kwenye mwaka mpya wa bajeti mwaka 2022, kuanzia mwezi wa 7 tunaingia mwaka mpya wa fedha. Unapoingia kwenye mwaka mpya wa fedha ni muhimu ukaombea hilo lango la uchumi. Sasa unapoomba Mungu, nimekwambia pale mwanzoni, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha. Sasa Mungu atakupa hekima, maana yake unapoomba unaweza ukakuta unaota ndoto uko katikati ya shamba la alizeti. Mungu anamaanisha jihusishe na alizeti. Sasa anapokuonyesha alizeti, ni alizeti zikiwa shambani, alizeti zikivunwa, alizeti zikikamuliwa, na yale mashudu ya alizeti uyapeleke wapi? Kwa hiyo Mungu akikuonyesha bidhaa, ile bidhaa ichambue, unaweza ukapata nini. Hakikisha hakuna kitu chochote unapoteza kwenye hiyo bidhaa. Kwa hiyo anaweza akakuonyesha shamba la alizeti. Mahali pengine Mungu anaweza akakuonyesha ng'ombe wengi sana wamekuzingira, hawana mwisho. Uko katikati ya ng'ombe, ukiangalia huko hawana mwisho, ukiangalia huko hawana mwisho. Ina maana jihusishe na ufugaji. Unaona? Kwa hiyo Mungu atakupa wazo kwa njia ya ndoto kwenye Zaburi 51. Na maana naongea sana hata mistari ya Biblia siwaonyeshi. Zaburi ya 51 ule mstari wa 6. Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Hekima kwa njia ya ndoto. Hekima kwa siri. Mungu atakuja kukuletea kitu cha kufanya. Sasa sio na wewe unatoka hapo unasema Mungu amenionyesha biashara ya alizeti italipa. No. Hata wanaotengeneza Coca-Cola wamebaki na formula zao. Kwa mfano leo Coca-Cola wakasimama wakasema ukitaka kutengeneza Coca-Cola chukua maji glasi moja, halafu changanya na mti huu, changanya na hiki kitu, weka na sukari kilo hii, hatutaenda kununua Coca-Cola. Kwa hiyo watu wanabaki na siri zao ili sisi tuendelee kuwategemea wao. Kwa hiyo na wewe pia Mungu atakufundisha siri. Usije ukatueleza, usije kaenda ukairopoka hadharani kwamba jamani, ngoja niwaelezeni, Mungu amenionyesha dawa ya corona. Corona inatengenezwa nani, dawa inatengenezwa namna hii. No, ficha. Lazima ufiche. Utawaambia jamani, dawa ya corona inatengenezwa, unaweka maji, unaweka majani ya mti fulani, unafanya hivi, unafanya hivi, alafu kuna kitu kimoja kifiche, mwambie hicho kitu mimi sitakisema. Kwa nini? Kwa sababu hicho ndio kinakupa wewe nguvu. Unaona, wanaotengeneza simu hawaelezi wanazitengenezaje, wanaotengeneza bunduki hawaelezi, wanaotengeneza magari hawaelezi. Kwa hiyo na wewe pia kaa na siri yako moyoni. Utaendelea kumwomba Mungu Baba kwa bidii katika jina la Yesu. Mungu Baba, ninakuja mbele zako pamoja na wenzangu hawa. Tunaomba kwa ajili ya lango la uchumi, kwa sababu watoto wako wanaoliitia jina la Yesu wanateseka sana. Na umesema kabisa katika Hosea ya kwamba watu wako wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Umesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na mimi Baba nimekusudia kuwafundisha watoto wako maarifa. Ninaomba uwasaidie hiki tunachosema. Ninaomba uwaonyeshe kama ulivyonionyesha mimi. Na ninaomba uwainue Bwana. Yesu, ninaomba ujitukuze kwa kila mmoja anayekuamini. Ninakushukuru kwa kuwa unanisikia na kwa kuwa Bwana unaenda kuyafanya yote haya kwa utukufu wa jina Yesu. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Wapendwa wana wa Mungu, nipende kuwakumbusha namba yangu ya simu Vodacom 0768 211 785 na Airtel 0692 893 294. Na Mungu wangu akubariki sana. Natamani watu wavuke. Natamani watu wavuke kwa utukufu wa jina Yesu. Amen.